Wanawake wa dini ya Kikristo wilayani Nzega mkoani Tabora wametakiwa kuendelea kujitoa kwa kuwasaidia wengine wenye uhitaji ili kuwepo na umoja na mshikamano kati ya jamii na wanawake hao. Wito huu umetolewa na mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Ifilili Center iliyopo wilayani Nzega, Jonas Kurwa, wakati akifungua ofisi ya umoja wa wanawake watumishi kanisani hapo kwa kuweka viongozi na wanawake kutatua shida zao. Jeshi la polisi nchini limetoa onyo kwa atakayejihusisha na maandamano yaliyotangazwa kufanyika Septemba 23 mwaka huu. Onyo hilo limetolewa na msemaji wa jeshi la polisi, naibu kamishna wa polisi DCP David Misime, wakati akizungumza na vyombo vya habari, na kwamba atakayeandamana atachukuliwa hatua kali za kisheria. Na katika habari za kimataifa, shirika la afya duniani WHO limesema kwamba takriban watu 22,500 katika ukanda wa Gaza unaokabiliwa na vita wanahitaji huduma maalum za matibabu. Kulingana na tathmini ya WHO, mahitaji makubwa ya matibabu yanayohitajika ni sehemu za bandia za mwili na vifaa vya kusaidia kutembea havipatikani vya kutosha. Mwakilishi wa shirika la afya katika ukanda wa Gaza, Richard Peeperkorn, amesema wanahitaji msaada kwa haraka, hasa vifaa tiba vya kukarabati miili ya watu, na kwamba hawawezi kusubiri mpaka makubaliano ya kusimamisha vita yatakapofikiwa.